Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi, lakini vile vile tutakuwa na Kajala Masanja hapa na yeye pia tutaweza kumwongelea. Nimetoka kuletea story kuwa Paula yuko zake huko South Africa na hapa location yake ambapo kwa sasa hivi inasoma ni Solo Sandton huko South Africa. Na ameenda huko pamoja na familia yake yote, yeye babake wa kambo Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Jana niweza kukuletea hizo picha hapa ambazo Paula akaweza kupiga akiwa huko South Africa. Alikuwa hapa ni Nelson Mandela Square huko South Africa, lakini pia location hii hii ikaje kuonesha pia Kajala Masanja na Harmonize wapo wakienjoy na kula maisha kama kawaida. Jux pia nimetoka kuletea story kuwa bwana Juma Jux yuko zake pia huko South Africa, na kuna tetesi kuwa hawa watu wanadeti kati ya Juma Jux pamoja na huyu Paula. Jux ameposti hizi picha zake safi na muonekano wake huo, nguo zake hizi, brand yake ya African Boy. Alafu hapa location unaona hapa panasomeka ni Johannesburg, South Africa. Alafu akasema hapa African Boy brand, get yours now. So ukiachilia mbali na hiyo ni kwamba bwana, ukipita hapa kwa Paula ukaenda huko kwenye Insta story utakuta bwana kuna video au no, ni picha ambayo kaweza kuposti ikionyesha amepewa zawadi na babake. Ni zawadi ya nini? Hiki hapa hivi. Hawa ni marafiki zake Paula, wanasikiliza ngoma ya Ameloa ya kwake babake, baba yake rafiki yao. Alafu hapa anasema ni mwamisi sana. Haya bwana. So Paula ameposti hiyo hiyo ni picha hiyo inaonyesha hicho kiatu kutoka Adidas. Hapa kiatu kizuri kabisa. Alafu hapa akaja akaandika thank you pops. Thank you pops. Akaweka emoji ya moto, akaweka emoji ya kuficha sura. Anasema Harmonize. So why Harmonize anamfichia sura, anamuonea aibu? Paula, haya mambo haya usiyafanye haya. Ukiweka tu emoji emoji tu watu wanaanza kutafasiri why unaona aibu. Lakini ndio hivyo, Harmonize ameweza kumpatia zawadi ya kiatu Paula, na Paula hapa amemwambia thanks, thank you pops. Harmonize ile jina alikuwa ameshalimisigi sana la Pops. So sasa hivi Paula anamuita Harmonize Pops. Lakini pia Paula hakukomea kuposti hizo zawadi tu kutoka kwake Harmonize, lakini pia hapo ukiangalia kuna picha pamoja na video zingine ambazo aliendelea kuziposti, ambako kuna hii hapa hivi pia alikuwa huko South Africa bado anaonesha hapa anapata vitu vya kufurahisha mwili, lakini pia hapa ni mambo ya makuli makuli, sijui nini hiki jamani. Lakini pia hapo ni sehemu ambapo amefikia lakini pia hapo hizo ni picha tofauti tofauti ambazo anazidi kutuonesha maeneo ya huko. Hapa ni Sandton Sundeck Bar and Restaurant. So unaweza ukaona hapo alikuwa ametoka out. Jamani, tusisahau wako na Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Kwa hiyo hili bata lote ambalo mtoto yupo anakula ni manake either anaweza kuwa na ameambatana nao au wapo wenyewe sehemu fulani na yeye pia ametoka zake kwa sehemu fulani. Hapa hizo ni mambo za makuli makuli. Hapa ni chicken liver and omelette. Lakini pia kuna hiyo hapa bado yuko hapo kwenye hiyo bar and restaurant hapo Sandton, inaitwa ni Sandton Sundeck Bar and Restaurant. So hizo ni video mbalimbali ambazo kaweza kuziposti.
There's nothing you can do to convince me
Hapa akiwa bado yupo hapa Tanzania. Hizi ni video ambazo kaweza kuziposti, lakini hapa ni Bongo
that God did not take an extra day
kipindi yupo kwenye duka lake bwana.
creating me. I mean, look at me.
Ana testia testia hapo nguo. Hatari kweli kweli, ana Duka linaitwa ni Paula's Closet. Hatari kwelikweli. Lakini pia kuna hizo hapo picha akaweza kuposti. Hapa ni Solo Sandton. Huko South Africa bado yupo. Lakini pia hapo unaweza ukaona hapo. Hapo unaweza ukaona hapo. Ni vitu vya bei bei kweli kweli. Hiki ni chakula. Unapoambiwa bwana, unapoenda nchi za watu kuna vyakula ambavyo unaweza ukaletewa ukachanganyikiwa ukasema he, nini tena hiki? Lakini ndo hivyo. Ukiachana mbali na hivyo, kuna picha hapa ambayo Paula ameweza kuposti picha kama mbili hivi. Ya kwanza ni hii hapo katika muonekano mzuri, sema Paula kakua bwana. Paula kakua sasa hivi kawa mdada. Lakini pia kuna hiyo akiwa hapo hapo Soro, alafu akaja akasema kwamba, anasema kwamba I am on a new level which you can't reach. Anasema kwamba yupo katika level nyingine kabisa ambayo kwa haraka haraka wewe kama ndo unaanza hauwezi ukafikia. Hata kama ushaanza, Paula anakuambia huwezi fikia level kama aliyopo yeye. Kwa hiyo anajiamini kweli kweli. Lakini ndo hivyo. Kitu ambacho nilikuwa nataka nikusogezee na uweze kukijua ni hicho kwamba Harmonize bwana kampa zawadi ya viatu Paula ambaye ni mtoto wake. Kwa maana yake upendo umerejea kama awali. Yale mambo ya kwamba over my dead body hayapo tena. Maana yake sasa hivi ni peace and love ipo katika familia yote. Ni swala zuri sana. Harmonize pia watu wengi wamempongeza kuwa bwana ni mwamba ambaye kajitahidi kweli kuleta pamoja, kuleta umoja kwenye familia ambayo kwa namna moja nyingine alikuwa amesambaratika nayo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.